Bismillahi rahmani rahim. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, baada ya kutuonesha namna, hata kusema Mwenyezi Mungu kapambana na wabishi, si kupambana, namna alivyowafanyia tu, na ndivyo atakaendelea kufanya, kuanzia wabishi wa Nuh, wa Ibrahim, Lut, Shuaib, Saleh, Hud, hao wote waliamua kuishi namna nafsi zao zinavyotaka katika dunia hii. Mwenyezi Mungu akawafyagia, na kilichowatia ujeuri ni zile nguvu tofauti tofauti walizoshikilia shikilia wenyewe wakaziamini. Sasa Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema si hawa tu, na wote watakayekuja mfano wao, chochote kile watachokitegemea kinyume na Allah, hicho anachokitegemea nguvu zake zikoje? Allah anabainisha, anasema mathalu alladhina ittakhadhu min duni llahi awliyaa, mfano wa wale ambao watakaofanya na kutegemea nguvu nyingine zozote au kitu chochote kinyume na Allah. Mathalu alladhina, mfano wa wale ambao ittakhadhu min duni llahi, wakafanya kinyume na Mwenyezi Mungu, wakakitegemea kinyume na Mwenyezi Mungu kwa kukiomba, kiabudu, kitegemea na kadhalika. Auliaa hapa kwa mwanzo yalikuwa yanakusudiwa yale masanamu waliokuwa wakiyategemea, wakiyaomba na kuyaabudu, kuyafanya kuwa ndio marafiki na ndiyo wenza na ndiyo ya kutatua yao. Sasa hapa iliyochukuliwa chochote kile utachokitegemea kinyume na Allah, liwe sanamu, iwe nguvu nyingine yoyote unayotegemea. Kamathali al-ankabut, ni sawa sawa na nani? Tandabui, ankabut au nasemaje, BUIBUI, si ndio? Ni mnyama mashuhuru, ni mnyama mashuhuru, ana miguu minane, ana macho sita, mnyama mashuhuru huyu. Alafu katika wanyama wenye qanaa, ana pressure na riski, atosheka. Sasa baada ya yeye kuwa na qanaa, kutosheka, Mwenyezi Mungu akaifanya riziki yake kwa yule kiumbe ambaye yeye anakupa ya hiyo riziki, nzi. Nzi habari zake kubwa, haoni kitu cha. Sasa wewe mwenye pupa wewe utakwenda kwa yule asiyokuwa na pupa aliotosheka, ndio riziki yake kubwa kina nzi. Kwa hiyo huyu ankabut muannas na mudhakkar inatumika hivyo hivyo. Ittakhadhat baita, katengeneza nyumba, kajenga nyumba kwa ajili yake. Lakini ukiangalia hiyo nyumba yenyewe aliyoitengeneza, maana nyumba aidha ikulinde na baridi, ikulinde na jua. Lakini nyumba ya tandabui inaeleweka, haimsaidii kwa jua wala haimlindi na nini na mvua wala joto wala baridi. Allah anasema inna auhana albuyut, nyumba mbovu kabisa kuliko zote, dhaifu, nyonge, la baitul ankabut, wallahi ni nyumba ya nani? Lau kanu yaalamun, kama watu wangekuwa wanafahamu habari hizo, basi wenye kuabudia masanamu wasingeabudia, kwa sababu ya masanamu yenyewe yameambiwa nguvu zake na sawa sana huyo nyumba ya ankabut. Aidha wowote watakaotegemea nguvu nyingine zozote zisizokuwa za Allah, sawa sawa na ankabut, yawe makombora, ziwe sijui maskani na nguvu zote za kiuchumi na zote wanazozitegemea kinyume na Allah mbele ya Mwenyezi Mungu, ankabut, baitul ankabut ni nyumba ya nani? Tandabui. Ankabut, ankabut ndio huyo tandabui. Hapa kidhahiri inaonekana kama huyu ni mudhakkar, lakini hapa amesema ittakhadhat baita, Faili wake, failia ya utekelezaji ule utendaji, ikaonekana ikaletwa fiili ya mwanamke. Kwa nini? Asili ya ile nyumba ya tandabui mjengaji wake huwa ni jike, ndio lilojenga. Jike ndio linaojenga. Baada ya kukamilika ule ujenzi, ndo anatafuta dume, ndo anatafuta dume. Ndio maana hapo Ankabut huyu kaja, nyumba yenyewe imejengwa na mwanamke na hali yake ndio ile. Basi yeye huwa anakaa nyumba ya bibie, lakini sasa huyu bibi huyu ili atotoe mayai, kuna mazingira fulani tuseme labda ya mimba mimba. Sasa ili ayatotoe yale mayai, cha kumpa nguvu huku, kuna wakati mwingine hata uchungu ukikataa kataa, kuna yale maji ya uchungu wanatiwa ili sasa maji ya uchungu ya tandabui, yule jike inabidi afanye nini? Amle yule mumewe yule, ndio yeye apate uchungu wa kuweza kutoa yale mayai yale. Sasa jamaa limekaa katika nyumba ya bibie likijiona raha mustarehe, lakini mwisho wake matokeo ndo hayo. Na huu ni mfano kwa kila mmoja mwenye kutegemea cha mwanamke. Sio kila mmoja anakuwa Bi Khadija. Sio kila mmoja anakuwa Bi Khadija. Tajiona umepata, kumbe umepatwa. Na maisha yenyewe ya leo haya ndio kabisa. Wewe limradi unakaa kwa mke basi huna kauli. Sema anachokitaka yeye ndio hicho, anachosema yeye ndio hilo. Utazungumza kitu gani shehe wangu? Na siku ya mwisho viguo vyako kwenye kiroba, haya baba nenda, hawezi kwangu, ndio inavyokwenda namna hiyo. Unatiliwa kwenye kiroba warambo, hawezi kwangu, bye bye. Ndio haya. Ndio maana Mwenyezi Mungu akapiga mfano ile jamaa ile liliona limepata nyumba, nyumba yenyewe mbovu, alafu mjenzi na wenyewe mtihani, mjenzi mwenyewe mwanamke. Basi wote wanaotegemea nguvu zozote zilizokuwa za Allah, mfano wao na hizo nguvu zao hizo na mategemeo yao ni mfano wa Ankabut. Mwenye kaona kajenga nyumba, nyumba yenyewe kwanza amsaidii chochote, alafu mwisho wake ni kifo chake kinatokana na hiyo hiyo nyumba yake, maangamivu yake yanatokana na hiyo hiyo nyumba aliyojengewa na mkewe. Inna Allaha ya'lamu ma yad'una min dunihi, Mwenyezi Mungu anajua vizuri sana, si kwamba hayajui hizi shirki zinazofanywa. Mwenyezi Mungu anajua uzuri sana vile wanavyoviomba kinyume na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Si kwamba kule kuendelea na ibada zao za kishenzi shenzi wakaachiwa, labda Mungu hawaoni. Anawaona. Mwenyezi Mungu anawaona wanaomwabudia, kutegemea vyote visivyokuwa yeye. Min shay'in, hiyo min hiyo zaida, chochote kile wanachokiabudu Mwenyezi Mungu anaona. Na kule kuachwa miaka kadhaa wakiabudia hivyo wanavyoviabudia, si kwamba Mwenyezi Mungu hajawaona, kawaachia tu. Wa huwa al-azizu al-hakim, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni mshindi katika mamlaka yake, sio kama wafalme wengine, lakini hayo mamlaka ya Mwenyezi Mungu yametawaliwa na hikma, hakimu mwenye hikma za hali ya juu. Kwa nini kawaachia? Ni kwa hikma zake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wa tilka al-amthalu, na hii mifano mbalimbali tunaipiga sisi, tunaitoa mifano hii katika kitabu cha Mwenyezi Mungu, nadhribuha, tunapiga mifano hii linnas, kwa ajili ya watu. Tilka al-amthal, hii mifano tunaopiga, mara utolewe mfano wa ankabut, mara utolewe mfano sio wa namla sisimizi, mara mfano sio wa bakara. Mifano mbalimbali Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametoa, anasema nadhribuha linnas, tumeipiga mifano hii au tunaitoa mifano hii kwa watu, lakini ukweli wa mambo, wama yaqiluha illa alalimun, hakuna Yatakayomwingia akilini na kuifahamu mifano hii illa alalimun, isipokuwa wale wenye kuzingatia. Hapo wengine wanasema isipokuwa wenye elimu, imana wenye kuzingatia. Asiyozingatia atajiona vitu vya kawaida kwa vitu vya kawaida kawaida tu, basi hakuna tulichopata faida wala kupata mazingatio namna hiyo. Watilka al-amthalu, na hii mifano hii tunaoipiga hii ndani ya Qur'an, nadhribuha, tunapiga mifano hii, tunatoa mifano hii linnasi, kwa ajili ya watu. Sisi mifano yote hii hatumkusudii ng'ombe wala jini wala malaika, mimi na wewe ndio tunakusudiwa katika mifano hii, ili tupate mazingatio, tubadilike, tuachane na yale maisha ya mazoea mazoea. Lakini Allah anasema wama yaqiluha, hakuna atakayemwingia akilini na kuifahamu mifano hiyo illa alalimun, isipokuwa wale wenye kuzingatia. Kimesema akainamisha kichwa kidogo akazingatia, Mwenyezi Mungu atampa fahamu yake. Kinyume na hivyo ndio hivyo. Kuna Amr ibn al-As radhiyallahu ta'ala asema, mimi nikisoma Qur'an nisipoifahamu huwa maana yake alikuwa anahuzunika sana. Kwa nini sifahamu aya hii, malengo na makusudio yake? Mimi ndio nitakuwa katika wale wasiozingatia, wasiokuwa na elimu, mjahili fulani. Kwa hiyo alikuwa yeye anasoma Qur'ani huku akijisutasuta, ndivyo alivyokuwa namna hiyo. Allah subhanahu wa ta'ala anasema khalaqa Allahu samawati wal arda bil haqqi, Mwenyezi Mungu kaumba hiyo mbingu, kaumba ardhi kwa haki kabisa, si kwa mchezo mchezo wala maskhara maskhara, kuna makusudio makubwa. Inna fi dhalika, hakika katika huo uumbaji wa mbingu, uumbaji wa ardhi na mfumo wote huo uliopo baina al-ardhi was-samaa, kati ya mbingu na ardhi, la ayatan, ni ushahidi wa wazi kabisa, hoja za wazi kabisa za kuwepo kwa Mwenyezi Mungu na uwezo wa Mwenyezi Mungu na kudra ya Mwenyezi Mungu lilmu'minin, lakini kwa wenye imani, kwa waumini wanaliona hilo wazi kabisa kwamba haya yamefanyika kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, kwa kudra ya Mwenyezi Mungu, na hayabaki hapo hapo tu kwamba limefanyika kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu na kudra ya Mwenyezi Mungu, alafu isilete mabadiliko. Haya kafanya Mwenyezi Mungu kwa uwezo wake na kudra yake, na mimi niikabidhi kwa Allah. Lakini ikiwa kukubali kubali tu kusikokuwa na mabadiliko, kufahamu fahamu tu kusikokuwa na mabadiliko, kujua jua tu kusikokuwa na mabadiliko, itakuwa sawa sawa yale makafiri na washirikina. Wala in sa'altahum man khalaqa as-samawati wal arda la yaquluna Allah. Ukiwauliza washirikina na makafiri, nani kaumba mbingu na ardhi, wote kwa kauli moja watasema ni Allah. Je, hilo limeleta mabadiliko yote kwako? Sasa kule kujua jua tu, kufahamu fahamu tu, kusikia sikia, kusikokuwa na mabadiliko, sasa na jamaa ndio akasema wama yaqiluha illa alalimun, hakuna anayofahamu isipokuwa wenye kuzingatia haya mambo. Ndugu zangu na wapenzi watukufu, tunatakiwa tuyazingatie na natija, matunda ya kuzingatia ni kubadilika. Utlu ma uhiya ilayka min alkitabi, anaambiwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, na amri ikianza kwa mtume na kwa ajili ya kutilia ule uzito. Kwa mtume anaambiwa hivyo, mimi nawe nani? Someni, utlu, soma, ma uhiya ilaika min alkitabi, hiki kitabu ulichoteremshiwa wewe, hii Qur'ani ulioshushiwa kupitia Jibril alayhi wassalatu wassalam, ndo silaha kubwa. Utlu, tala yatlu, kuna iqra mbali na kuna tala yatlu, kusoma kwa mazingatio. Kisoma kwa mazingatio unaelewa nini alisoma, isiye mambo tu kama ya kasuku. Siku unaweza kumweka kasuku hapo mlangoni hapo akasoma kuanzia Bakara mpaka minal jinnati wan nas, anaambia wewe maalim kasuku nini, bado mabadiliko yote. Si kusoma kwa kasuku na kasuku kasuku, kusoma kwa kuzingatia. Unaamrishwa uamrike, Unakatazwa ukatazike, unaonywa uonyeke, unapewa bishara ufurahie, unapewa indhar uonyeke. Hiyo ndiyo hapa Mwenyezi Mungu anaambia Mtume sallallahu alaihi wasallam usome hicho kitabu, ndio silaha yako kubwa ya kwanza hiyo Qur'an. Wa aqimis sala, alafu simamisha swala. Yaonekana nisba ya Qur'ani na swala, bila ya kuisoma Qur'ani, haki ya kuisoma, huwezi ukasimamisha swala, utakuwa mbabaishaji katika swala yako. Inna salata, hakika swala inayoswaliwa hasa ikitanguliwa na miongozo ya Qur'an, tanha anil fahshai wal munkar, kumkataza mtu na machafu yote na munkar, fahsha, fahsha, fuhsh, fuhsh, kila aina machafu unayoyaona wewe yakiongozwa na uzinifu, wal munkar, na yasiyokubalika katika jamii, kila unayoyajua wewe. Swala ina nguvu hiyo, kama itaswaliwa haki ya kuswaliwa. Break. Allah akijalia, hii tutakuja kuizungumzia kesho kidogo inshallah, kwa sababu ndio sisi tunaoswali asubuhi na jioni, tusije tena tukawa tunatwanga maji kwenye kinu. Lazima tujichunguze chunguze, tusije tukawa kama wale wevu wa Somalia. Somalia kule katika daftari kule hospitali ya machizi kule, kutaka mwandazimu kumpima huyu kidogo vipi, basi linawekwa pipa na huku kuna bwawa, pipa lile alafu linatobolewa chini huku, wanaambiwa wale machizi, tieni maji mule. Basi rafiki yangu, kama unaona wabeba zege hapo, wanatia maji, maji yanamwagika. Basi sasa linatokea chizi moja, ah, mboni yavuja, sema akigutuka kama anavuja, sasa basi mwekeni pembeni huyu kidogo afadhali. Sasa sisi tunaswali, tunafunga, hayo maji vipi? Tunatia tu yanavuja, tumegundua, lazima tujigundue kabla tujaingia katika sakarati mauti au maisha kwangu. Kwa hiyo inshallah Mwenyezi Mungu akijalia, hii aya inna salata tanha anil fahshai wal munkar. Ibn Abbas anasema swala ambayo haijamzuia mtu maovu na machafu, fala salata la, hana chochote anachokiswali. Na anasema salatu allati la tanhahu anil fahshai wal munkar la taziduhu illa bu'da min Allah illa bu'da. Swala ambayo mtu haimzuii maovu na machafu, basi swala hiyo haimuongezei wala kumzidisha huyu mwenye kuswali isipokuwa kumweka mbali na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kila unavyoswali ndio mbali na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo inshallah Mwenyezi Mungu atupitishie inshallah. Subhanallah bihamdihi subhanakallahumma bihamdik wa nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka allahumma wa natubu ilayk. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun. Salamun alal mursalin.
Allah.